Ikionyesha kuwa jumla ya wagonjwa 35 kati yao wanaume 15 na wanawake 20 walikuwa wamepokelewa na kupatiwa matibabu katika vituo tofauti tofauti vya kutolea huduma ndani ya halmashauri, na wagonjwa 7 walikuwa wamefariki wakati hatua za kutambua ugonjwa zikiendelea. Dalili za ugonjwa ambazo wagonjwa walikuwa wakizionyesha ni pamoja na kuharisha majimaji meupe mfululizo mithili ya maji yaliyotumika kuoshea mchele, kutapika, kupata kiu kwa wale waliokuwa wanapoteza maji mwilini, na baadhi ya wagonjwa waliharisha kinyesi chenye rangi ya njano. Chanzo cha mlipuko wa kipindupindu katika wilaya ya Nyasa ni kuwa ugonjwa huu ulianza maeneo mawili tofauti. Eneo la kwanza ni katika kijiji cha Mtipwili baada ya mtu mzima kuugua na baadaye kufuatiwa na mwanafunzi wa darasa la tatu umri wake miaka 9 ambaye baada ya kuugua alipelekwa kwenye kituo cha afya Mbamba Bay ili kupatiwa matibabu na baadaye alifariki na mazishi yalifanyika hapo Mpwitili. Chanzo cha pili kutoka katika familia ya nyumba ya Bwana Philbert Emmanuel Nchimbi wa kitongoji cha Mtengure kata ya Lundo, ambako mnamo tarehe 21 mwezi wa 11 mke na mtoto wake waliugua kuharisha na kutapika na wakasafirishwa hadi hospitali ya Liuli kupatiwa matibabu. Siku tatu zilizofuata, yaani tarehe 24 mwezi wa 11, kutoka katika familia hiyo hiyo mafundi ujenzi wawili kati ya watano waliokuwa wanajenga nyumba yake walianza kuharisha sana na wakaenda kwa waganga wa kienyeji kijijini badala ya kituo cha huduma. Hivyo wakiwa kule wakiendelea kuharisha hawakuweza kuwahi katika vituo vya kutolea huduma na muda mfupi walifariki baadaye. Ndugu waandishi wa habari, sababu nyingine za kuenea kwa ugonjwa zilizoonekana ni pamoja na tabia ya kunawa mikono katika chombo kimoja wakati wa kula. Lakini baadhi ya nyumba vyoo vilikuwa vimejaa na baadhi havikuwa na hizo nyumba zilikuwa na vyoo. Vile vile wananchi wanaoshughulikia na kilimo cha mpunga kwenye majaruba yaliyoko kijijini wanajisaidia mashambani na kutumia maji ya kunywa kutoka kwenye vyanzo huko mashambani ambayo yamechanganyikana na mvua zinazoendelea kunyesha kutoka milimani kupitia maeneo hayo ya mpunga kuelekea kwenye mto unaotumiwa na wananchi. Lakini vile vile upungufu wa maji ya bomba, yaani hii miundombinu katika kijiji cha Lundo. Vile vile tabia ya kula matunda bila kuosha au kula bila kunawa mikono. Unywaji wa pombe za kienyeji kwenye mazingira machafu. Uwepo wa mama ntilie wasiozingatia usafi binafsi na usafi wa jumla kwa maandalizi ya vyakula. Lakini vile vile maeneo ya wavuvi katika mialo inayozunguka kutotumia vyoo, badala yake kujisaidia ovyo karibu na vyanzo vya maji. Uchunguzi wa maabara uliofanyika tulivyosema kwamba walileta sampuli katika hospitali yetu ya mkoa. Jitihada za mkoa na wilaya zimefanyika kufanya uchunguzi wa kitaalamu ili kufahamu aina ya vimelea vilivyosababisha ugonjwa wa kipindupindu katika wilaya ya Nyasa, ambapo jumla ya sampuli 3 za awali zilizochukuliwa kutoka kwa wagonjwa tarehe 26 mwezi wa 11 na sampuli zingine 12 zilizochukuliwa tarehe 30 mwezi wa 11 na kuletwa kwenye maabara ya hospitali ya rufaa ya mkoa kufanywa uchunguzi. Matokeo ya uchunguzi huo ni kuwa kati ya sampuli zote 15, sampuli 13 zilifanikiwa kuotesha vimelea vinavyosababisha kipindupindu aina ya Vibrio cholera wa jamii ya Ogawa moja, kwa sababu kuna aina mbalimbali ya vimelea hivi. Hatua iliyofuata ni maabara ya mkoa kuweza kuainisha dawa zenye uwezo wa kuua vimelea kwa uhakika, na dawa aina za antibiotics zilizoonekana zinafaa kuua vimelea kwa haraka ni ciprofloxacin, dawa ya pili ni doxycycline na ya tatu ni chloramphenicol. Kwa hiyo hizo dawa zilionekana kwamba ni zinaweza kuua vimelea hivi. Vituo vya matibabu kama nilivyozungumza kwa wagonjwa vinavyotoa huduma hadi sasa kwa Nyasa ni 4 ambavyo vimezingatia kule wagonjwa wanakotoka kwa wingi, ambavyo ni hospitali ya Liuli, zahanati ya Lundo, zahanati ya Chiuru na kituo cha afya cha Mbamba Bay. Mwenendo, labda tuzungumze mwenendo wa kipindupindu hadi sasa katika mkoa, hasa katika wilaya ya Nyasa. Tangu kuanza kwa ugonjwa katika wilaya ya Nyasa, jumla ya wagonjwa waliofika vituoni kupatiwa matibabu ni 185 na kati yao vifo 8 vimetokea. Hali ya wagonjwa waliopo kwenye vituo leo tarehe 6 tunavyozungumza sasa hivi ni wagonjwa wawili tu na wamelazwa katika hospitali ya Liuli wakiendelea na matibabu.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.